Mwanajeshi?
Kushangaa wewe sana mavazi unayovaa haya, usindo kazi yenyewe ndio kupigia kelele mitaani.
Hamna mama yangu. Mimi ni munisamee kiukweli, mpumzike tu kaka yangu kwa kweli. Poti. Ni mwa kuumwa utotoni mimi kaka.
Unakuwa mstaarabu, unagonga mama nani, unamwamsha vizuri, unampigia kelele. Sawa eh? Eh.
Yaani mume wangu anasumbua huyu.
Kaka, mimi naona kikao chenyewe tugairishe tu kwa kweli. Mpumzike.
Sijapata kuona ise.
Basi pita kwa ustaarabu basi.
Aya, napita. Hivi hapa chooni wapi mheshimiwa?
Eh. Na choo nini huko?
Huku.
Mm.
Nashukuru mama, mulale kaka.
Ah, mimi sina hata muda na wewe kwanza.
Afande, mulale kakaangu.
Eh. Aya.
Mtwana, mimi nimekuita hapa mwanangu. Unajua mwanangu, hii kazi ya ugambo sio kazi nzuri.
Kwa nini sasa?
Yaani hapa Mtwana, jana ile nilikuwa nimeingia, sijui ilikuwa juzi kwenye kikao, nilikuwa napita kutangaza kikao mitaani. Nikaingia nyumba fulani hivi nikakutana mama mmoja, nikagonga pale, akaja kutoka mwanangu jamaa mmoja ana mbavu. Mimi nilitamaki nikamwangalia kwa sababu ile sura nyingine sijawahi kumuona mimi katika kijiji chetu. Nikawa nawapokea pale, twendeni kwenye mkutano. Yule mke wake anakuja ananiambia huyu ni mwanajeshi.
Mm?
Nikashtuka nikasema sasa hapa ukisikia leo kufa ndo huko.
Ikaweje?
Mimi nikazuga pale. Nikasema sema tuache hayo. Yaani kikubwa mimi kazi hii kuifanya, yani sijaipenda, sema tu kunayo jamaa yangu aliendaga mjini yule nani yule Atumu yule. Yule
Atu mshikaji wako ndio maana simuoni.
Sasa yule mwanangu mimi ashawahi kukaa hivi akanishawishi mwanangu twenzetu mjini.
Mm.
Umeona? Yaani ile issue jinsi ilivyokuwa. Sijakuelewa mwanangu, unaona upo ai, sijaelewa nini kinaendelea.
Yaani hapo sio kutokuelewa. Yaani mimi kitu ambacho nimekipanga ndugu yangu kwa muonekano huu, hii kazi yetu hii inaumiza sana.
Hii kazi yetu ya askari.
Yaani askari inaumiza sana. Yaani mimi najuta kwa nini nilikushawishi wewe ukae huko. Naona mimi nilifanya makosa sana. Lakini nilichokiona sababu mimi ndo nilikushawishi pia na mimi nataka nije kuambia jambo mzuri la heri.
Kuna kazi ni?
Kazi ipo ila ya kuhangaika. Inabidi ni kazi unahangaika kwanza unapata kazi.
Sisi wanaume jambo la kuhangaika ndugu yangu, si ndio tumezaliwa hapa duniani hivi.
Okay. Mimi kesho, kama sio kesho ni kesho kutwa naenda mjini.
Mjini?
Naenda mjini.
Sasa wewe kweli hii kazi unamwachia nani? Na wewe ushakuwa askari maarufu kijijini hapa, tunajulikana. Na wewe ndio ulinishawishi mimi niingie kwenye hii kazi. Leo wewe unanikimbia.
Ndugu yangu mimi nimeangalia hii kazi ya mateso sababu wanakijiji wanashindwa kugundua kama sisi ni askari wao wa kijiji. Wanatutendea maovu ambayo hayapo kabisa. Mtu amejifunza ananyanyua vyuma na kutishia wewe eti kisa wewe hujapitia depo. Ndio nini sasa? Kitu gani ambacho mwanakijiji inabidi ajue kama askari wake anahitaji nini? Wewe mwanakijiji anashikashika mimi nguo hizi anashikashika. Mimi kazi kama sifanyi. Mimi nimeplani niende mjini. Na hapa ni
Sasa unajua wewe mjini kule una ndugu, ndugu yangu, kwa sababu wewe mjini una ndugu. Ndugu zako wazazi wako wote walishafariki hapa kijijini. Leo hii mazingira mjini unajua unasema unakwenda mjini. Kweli rafiki yangu? Kwa nini tusipambane tupate riziki hivyo hivyo? Wewe ni tunakamata wanakijiji hapa tunawaonea, tunawaambia kalete ndizi, mtu anatoa faini ndizi, tunakula, siku zinaenda. Unamkamata mtu unamwambia nipe unga wa ulezi wa uji, tunakunywa tunanenepeana hivi, siku zinaenda.
yaani issue bwana hujajua kitu kimoja. Anasema hivi nabii akubariki kwao. Yaani nabii akubariki kwao. Sio kama nabii akubariki kwao. Maana hata mimi hapa naweza nikafight nikavaa vijezi hivi.
Umesikia? Wewe sema tu umeamua kwenda mjini, sio nabii akubariki. Kwa huyo misemo hiyo. Wewe una mademu wangapi hapa? Mimi nipo nikivaa hivi mama Ashura, mbona sasa namchukua? Namchukua.
Lakini ndugu yangu yote na yote mimi nimeshalifani jambo la kwenda mjini. Yaani hapo mwenyewe nimeshaandaa, nimeshaosha baadhi ya nguo, nimechukua salfeti yangu, nimetia nguo baadhi tu, sichukui nyingi sababu nina maunyaunya mengi. Nimechukua baadhi tu town.
Basi tufanye kitu kimoja, wewe nenda. Sababu hilo ni swala la heri pia. Wewe nenda, mimi nitashika nafasi kwa sababu tukisema tuondoke wote hapa inakuwa sio jambo la heri. Wewe nenda. Sawa.
Ila hii kazi ya kigambo shida sana hii.
Wewe nenda, lakini mimi nitaziba nafasi yako. Mimi nitaendelea kupambana hapa kijijini.
Mtu ananyanyua vyuma tu au kwa sababu anaona mili midogo hii, ananyanyua tu. Mimi naenda.
Wewe unajua sisi maandazi.
Kwa hiyo sasa hapa sio mambo kati na wanatangaza kasafiri kasafiri. Na ndio sikia kitu nataka huko anione nimekuja na gari mjini hapa. Mwenye usitangaze.
Wewe utabaki kuwa mbwindo, utabaki kuwa mbwindo. Wewe gari litoke wapi ndugu yangu?
Hata kama nitakuwa WABWINDE mimi kwenda nitapata gari wewe.
Amadi Waziri ule, mdogo wake Mtwana ule mwingine aliondokaga hapa miaka mingapi? Amerudi na gari. Sasa wewe ndugu yangu uende juzi tu hapo umeacha kazi hapo urudi na gari wewe mwanangu wewe.
Manufaa ya mtu hayo. Kwa hiyo usitangaze ndugu yangu, au sio?
Haina noma.
Usiweke kama habari ya mwenyekiti.
Na mimi askari mkubwa sana.
Haina shida.
Haina shida. Utanibebea vya kunibebea Ivory hizo safi tu. Mimi ndio hivyo nikazingua. Ila Sababu na yeye mwenyewe alikuwa mgambo. Kwa hiyo na mimi kama amenishawishi hivi kuwa mgambo.
Najua.
Ila sasa yupo mjini huko anafanya mambo yake.
Ndio maana simuoni.
Alitokaga. Sasa na mimi nilikuwa nataka nikazamie kule. Nikafanya na mimi michakato kule hapa kijijini kiukweli.
Na watu wanaenda wanafanikiwa, wengine wafanikiwi. Mambo ya mjini Mungu tu akikujalia.
Sababu mwenyewe najua baba yako kwa sababu diwani yule kwa kuja kugombea hapa alivyotoka vile mjini msingepata nyuyo diwani mpaka leo mnapendeza hivi.
Kweli. Kweli.
Kwa mimi mwanangu siku mbili hizi nataka niende mjini.
Wewe unataka kuacha kazi uende mjini.
Mimi nataka niende mjini. Nikafight kule.
So wazo baya. Sasa Mungu ajalie upate. Swala sio kwenda mjini, swala kupata.
Kupata.
Uende kule umepata. Yeye anayekupigia simu huyo amepata.
Yule mwanangu sijajua kwa sababu na mimi huaga naongea naye tu kwenye simu siku moja moja. Ile inaonekana si unajua bwana mjini hakudanganya. Mjini hakudanganya. Sasa na mimi nilikuwa nataka nikazamie kule. Nikafanya na mimi michakato kule hapa kijijini kiukweli. Hapa nishawishi bado.
Sasa kwa wewe swala kwenda mjini na sauti yako hiyo, mbona utakuchoma moto kukufikiri jambazi? Sababu wewe unakoroma. Pakusema wewe unakoroma.
Sijakuelewa, yani sauti imekuwa hivyo kivipi? Ni mzito.
Unavyosema sema hivyo unaona mwenye sauti inatoka kama ananguruma simba hivi.
Imekuwa kubwa.
Sauti kubwa, una bezi.
Sasa hapo ulikuwa unanishauri nifanye nini ndugu yangu? Sababu
Kama unataka kwenda mjini ubadili sauti. Swala wewe kwenda mjini ubadili sauti.
badili sauti mwanangu nitoke hapa niende mjini kabadili sauti, si mambo ya wanawake au shoga.
Siongelei swala la ushoga. Ushoga kwani sauti? Ushoga kubadili jinsia, wewe nakwambia ubadili sauti. Unavyosema sema unakoroma hivyo atakupa nani kazi?
Kwa hiyo inabidi jifanye kama wa kijijini sana WABWINDE. Ni mwanangu, tunaona katika siku ambayo umenishawishi vitu, yani leo ndio umenishauri vitu vya maana unajua rafiki yangu. Kwa hiyo hapa cha msingi kwa labda ngoja nipige hii hapa hii. Nipige hii hapa hii. Nijifanye kama mdende ule fulani mlugaluga hivi.
Sema kwanza.
Yaani arohu ya siki, mimi kila nikimueleza nikinshauri we na muhereza asiki mwenyewe yule. Bado.
Sio nzuri. Hiyo sio nzuri. Badili nyingine.
Nyingine. Yechu yechu chari yangu arucha inakuaje charuni? Alafu unaleta maswala yako eti rechu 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 inakuaje wewe chari yangu wewe?
Hiyo ya kiuni nayo moto. Mwisho wake moto. Hiyo masela, unatumia masela hiyo.
Sawa. Hiyo maseda. Sasa hapa au niipige hii hapa hii. Kiukweli mimi kile ninacho nikakueleza unielewi. Kwa sababu ni misukuti, ni misukuti. Na ndio maana nikaamua nikutongoze msichana nzuri. Hii imekaa.
Hiyo afadhali. Hiyo imekaa. Hiyo nimeikubali.
Yaani mwanangu sasa, yaani mtu ana katika siku ambapo umenishauri, yaani umenishauri vitu rafiki yako leo. Hiyo imekaa.
Hiyo mimi kwanza hiyo mimi nimeikubali. Hiyo hata unaenda kwenye nyumba ya mtu unaomba kazi ya house boy sijui kudekideki kumwagilia maua unapata.
Unapata. Yaani inabidi ifanye wakuja sana WABWINDE.
Wanakuona goloko kazi unapata.
Mara zamani mimi nilikuwa nina matatizo, naomba unisaidie.
Hata kula sijala.
Mimi sijata unaponkanitazama hapa.
Hapo umepata.
Sasa hiyo imekaa mwanangu. Haina noma. Yaani mimi kwanza sasa mbona kwanza nitakuwa naitumia. Yaani maswala ya kijijini hii sio kazi.
Bora ubadili tu.
Poa basi mwanangu, nimekuelewa. Ndio naanza kuizimua.